Tanzania ni kama kumfariji mtu. Bwana Simba wametangaza bwana, tulipata nafasi pia kupiga. Wako watu ambao pengine walikuwa wanasubiri kwa hamu kubwa sana kusikia neno la David Pascal Friji Bovu kuhusiana na sajili hizi kati ya jana mpaka hivi leo za Simba Sports Club. Kwa upande wako, maoni yako wa sajili hizi ambazo mmefanya leo, umemtambulisha kiungo kutoka Ghana. Hebu tuanze kwanza kwa jana, yule Ivory Coast ambaye ilikuwa ni juzi. Jana alimtambulisha kuna mchezaji Simba, leo pia tupe maoni yako David Pascal Friji Bovu.
Wameshusha vyuma mpaka sasa, wachezaji tayari wameshafika 7. Simba mpaka sasa hivi tiki washapiga wachezaji 7, kwa maana Steven Desse Mukwala 1 huyo, Joshua Mutale 2 huyo, Charles Ahoua MVP wa Ivory Coast 3 huyo, si ndio? Deborah Mavambo 4, si ndio? 5 wamempiga Augustine Okejepha, sawa sawa eh? Haya, njoo za kwa wazawa ndo unampata Valentino Mashaka, unampata mwamba anaitwa Abrazak yule Hamza, sawa sawa eh? Wanakuwa 6 pamoja na chuma kingine mzawa nani huyo Lameck Lawi, wanapata 7. Yes.
Sawa, na Lameck Lawi, story ambazo jana pia nilipata nafasi ya kumsikiliza msemaji, amesema jambo la Lameck Lawi liko mikononi mwa viongozi, na taarifa ambayo inasemekana Coastal Union mchezaji yupo uwanjani anafanya mazoezi.
7 hiyo.
Hilo la kwanza pia, lakini pia la mchezaji aliyomsajili Mashaka I mean, naye Geita Gold wanasema Simba ukamilisho wa usajili haukukamilika.
Ni heka heka tu hizo. Vilabu hivi vinataka pesa sana sana, wakishahusishwa wachezaji wao kwenda Simba Yanga huwa wanatengeneza vipengele kwa ajili ya kuongeza thamani zaidi. Inawezekana labda pesa nyingi asilimia zinaenda kwa mchezaji, kwa hiyo viongozi wao pia nao wanatengeneza nao walau waweze kupata chochote kitu kupitia kwa wachezaji hao, kwa sababu wanaamini wachezaji hao wakienda Simba wanaenda kupata zaidi. Kwa hiyo kuna uhuru fulani huwa wanautengeneza ili nao pia waweze kupata kitu, lakini yote kwa yote tuyaache, kwa sababu hata semaji amesema tusubirie mpaka kuona swala la Lameck Lawi viongozi watamalizaje, kwa sababu ukiangalia Simba wanapambana na viongozi ambao wako pale TFF, kwa sababu ukiangalia miongoni mwa mashabiki na wadau wa kandanda, kwa maana kwamba wanachama Coastal Union ni pamoja na Wallace Karia ambaye ni rais wa TFF, na pia Steven Mguto ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya ligi, lakini pia yuko pale TFF, naye pia ndio mwenyekiti wa Coastal Union Mangush. Kwa hiyo wanachama wa TFF ambao wako TFF na ambao wao pia ni wanachama wa Coastal Union takriban kama 4 hivi ambao wanaisupport Coastal Union, na Coastal sasa hivi wanashiriki michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Kwa hiyo hata wao wanataka ujiko, kwa maana kwamba wanataka wachezaji muhimu ili Coastal pia iweze kusonga mbele. Kwa hiyo Simba wanakuwa kisiki ambacho Coastal Union viongozi wao pia asilimia kubwa pia kwenye hizi kamati, masuala ya kisheria na mambo kama hayo. Lakini all in all tusubiri kuona mwenye panga au mwenye kisu kikali ataamua matokeo. Dakika za jioni tutafahamu. By the way, Lameck Lawi anaitaka kwenda kucheza Simba. Hakuna mchezaji ambaye anacheza mid table teams ambaye anatamani always acheze huko chini. Mara nyingi wanatamani ku rise up, kucheza kwenye vilabu vikubwa ili pia career zao ziweze kuwa kwenye levels ambayo wanahitaji kuwa. Kwa hiyo tusubiri kuona hatima yao itakuwa vipi. Lakini wachezaji ambao mpaka sasa Simba wamewatangaza, of course inaashiria kwamba msimu huu Simba wamedhamiria. Narudia tena, Simba wamedhamiria kwa misimu ijayo, kwa maana kwamba yale magaps yote ambayo Simba walikuwa wanatakiwa kuyafill wameanza kufill kwenye black brackets. Fill gaps to the brackets. Umeshasoma hiyo shuleni, una fill hata kwenye maisha una fill.
Shuleni hadi kwenye maisha sasa hivi hapo lazima feel kidogo.
Una feel. Sasa maeneo ambayo yalikuwa nyeti, kiungo mkabaji no doubt kwa Simba ndio ilikuwa inawasumbua sana, kwa sababu tangu ameondoka James Kotei, akaondoka Gerson Fraga aliumia, Tadeo Lwanga, Simba hajawahi kupata defensive midfielder pase ambaye anazima katika eneo lake la ulinzi. Lakini leo Simba amekamilisha usajili wa bwana Augustine Okejepha. Huyu ni MVP pia. Simba ameshusha ma MVP wawili mpaka sasa kwenye ligi hii. MVP Okejepha wa pale Nigeria, kwenye ligi ya Nigeria, amecheza pale Rivers United, amechukua tuzo ya mchezaji bora miezi miwili, kwa maana kwamba amechukua mwezi na mwezi mwingine, lakini pia akaja akachukua tuzo ya mchezaji bora overall, kwa maana kwamba MVP, most valuable player wa ligi ya Nigeria, akiwa anacheza pale katika kikosi cha timu ya Rivers United. Kijana huyu amekiwasha kweli kweli. Mpaka anapozungumza kwa sasa age yake ni miaka 20. Mdogo kabisa barobaro, lakini mambo aliyofanya ni makubwa sana.
Ana uwezo wa kuzima namba 6 kwa ubora mkubwa kweli kweli, kuhakikisha analinda eneo lake la ulinzi, lakini faida aliyokuwa nayo ni pamoja na kutake risk pale ambapo anaona kabisa maharamia wametuvamia, vitu ambavyo haviwezekani anavifanya kuwezekana, kwa maana ana quick reaction, lakini stability yake ya ukabaji ni ana composure hali ya juu sana, lakini pia ana kitu fulani inaitwa kunusa harufu mbaya. Mimi waga nikiwa natangaza mpira nasikia harufu mbaya ya damu kabla hamjagongwa, nasikia harufu mbaya ya damu.
Kabla tujafinywa. Kabla tujafinywa.
Sasa mambo haya kabla hatujapimwa wale jamaa usinichekeshe leo naumwa.
Doze kabadi. Kwa kweli doze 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 doze.
Ndaacha.
Doze doze doze.
Leo jamani, leo sijisikii vizuri.
Bado una ulazima kucheka lakini umechekesha.
Leo sijisikii poa. Leo sinua nimekwambia leo wewe hata sauti haitoki.
Yeah.
Leo sijisikii.
Kabisa.
Yaani hapa leo nimeforce kwa ajili ya wadau wetu wasikose kitu, lakini leo siko vizuri. I'm in bad day.
Tutakuchangia.
Lakini bwana mtanichangia shilingi ngapi? Na mnyama bila content tu ila mtoe. Kwa hiyo bwana, nachoweza kusema ni kwamba eneo ambalo Simba wamezingatia ni eneo la defensive midfielder, kwa maana kiungo mkabaji, ambalo lilikuwa na tabu sana katika eneo hilo.
Da.
Tangu ameondoka waliowataja, Simba amewaleta watu pale bwana. Amekuja pale ukiangalia Fabrice Ngoma, Sadio Kanouté, Babacar Sarr, Mzamiru Yassin, hao wote ni viungo wa juu, kwa maana kwamba ni viungo namba 8, kazi yao ni box to box midfielders. Sasa kazi yao ni kusambaza, lakini huku nyuma kulinda inakuwa changamoto. Sasa wameangalia wapi wanapata Augustine Okejepha. Ninachofurahi mimi ni kwamba tetesi zote ambazo tulikuwa tumezisema hapa leo zinatimia, na hicho ndicho ambacho mimi nafurahi zaidi kuona kwamba tumekuwa tukipita mule mule kupitia vyanzo vyetu. Lakini pia Simba awamu hii unaweza ukasema walikuwa hawafichi taarifa zao. Kuna mtu pale yuko anavujisha vitu, kwa hiyo tunamshukuru pia kwa kuvujisha. Najua tumepata vitu, kwa sababu kuna wengine misimu ya nyuma walikuwa wanaficha bana, yani upati hadi dakika za mwisho.
Lakini sasa hivi kwa
Kwa sasa hivi kila tuliomsema ameingia, kila tuliomtaja ameingia, hadi kocha ameingia. Kwa hiyo tunaweza kusema vyanzo vyetu pia vifaa kazi kubwa sana. So to me, unapopata kiungo mkabaji mwenye uwezo mkubwa kama Augustine Okejepha ambaye anaweza akapiga pasi rula, kwa maana kwamba long range au wanasema long pass, na zikawa na accuracy zikafika, ni faida kubwa zaidi kwa ajili ya washambuliaji, kwa ajili ya kupokea wale attacking midfielder attackers. Lakini pia ana uwezo mkubwa kulinda eneo lake la ulinzi. Akiwa Rivers United ameruhusu magoli machache sana, yani kwa maana eneo lake la ulinzi pamoja na goalkeeper alikuwa hawafikiwi kwa haraka, kwa sababu yeye na pacha mwenzia walikuwa wanatengeneza pivot moja makini ngumu sana, very strong. Wao kwa huku kwetu tunasema ukuta wa Berlin, kwa tengeneza ile ukuta unaanzia kutengenezwa kwa viungo wa kabaji, sio kwa mabeki wakati. Huku kwetu sisi tunasema ukuta wa Jericho unatengenezewa kwa mabeki. Sasa hiyo ni hatari.
kivuja baraka ola.
Ukivuja tayari, yani kwa maana kwamba unasalimiwa, goalkeeper anasalimiwa haraka, kwa sababu ukuta mkianza kutengenezea kwenye eneo lenu la center back means ukuta ukibomolewa unamkuta goalkeeper unamsalimia. Lakini ukuta ukianza kutengenezewa kwenye eneo la ulinzi, kwa maana kwamba eneo la kiungo mkabaji, anakuwa na uwezo wa kwanza, anawalinda wale walinzi wake hadi kufikiwa goalkeeper inakuwa imechukua wakati mgumu kweli kweli, ni ngumu sana ukuta unatengeneza. So nimefurahishwa na sajili ambazo Simba anazifanya kwa sababu wamezingatia pia ripoti ya zile gaps ambazo zilikuwa zinahitajika. Ripoti ya Mgunda mimi nimeisaluti, watu wanamchukulia poa, lakini ripoti inayotumika ni ripoti yake pale. Kumbuka Simba hawana kocha mkuu na Mgunda ndo alopeleka ripoti. Tunahitaji eneo la ushambuliaji, washambuliaji wawili wa maana, tunahitaji maeneo ya winga, mawinga wawili wakali, tunahitaji eneo la kiungo mshambuliaji, yani attacking midfielder namba 10 playmaker. Yule pale ameletwa MVP wa ligi ya Ivory Coast. Lazima umpongeze Mohamed Dewji Mo kwa sababu awamu hii hafinyii pesa mfukoni. Anaingia anatoa kibunda, watu wanaingia milioni 600, milioni 300, milioni 500, milioni 400, wachezaji wanajaa pale, na wote wanaoingia faida yake sio kwamba wanakuja kujifunza mpira, wana umri mdogo, wameanza mpira wakiwa na age ndogo sana. Leo hii wote wana experience, wengine wanacheza timu za taifa, lakini pia wengine wanapata nafasi day in day out kwenye ligi, kwa hiyo wanapata hiyo nafasi. Sasa ukiangalia Simba sasa hivi kocha yeye ana option nyingi sana kutumia. Uzuri yule kocha anapenda sana vijana. Ana option ya kutumia eneo la kiungo wawili, kwa maana double pivot kati ya Debora na mwenzake Okejepha. Okejepha na Debora Mavambo wawili wanaweza wakacheza. Kwa maana akacheza Augustine Okejepha chini, alafu Mavambo akacheza juu kama namba 8. Alafu juu pale ukatengeneza attacking midfielder watatu, kwa maana kwamba winga mmoja ambaye ndio Kibu Dennis let's say, alafu labda attacking midfielder playmaker ukampeleka pale Jean Charles Ahoua wa Ivory Coast yule, alafu kule ukampeleka let's say labda Joshua Mutale. Kwa maana kocha huyu aliyoingia sasa hivi bwana David Fadlu anapenda kutumia 4-3, anapenda kutumia mfumo wake wa 4-2-3-1. Kwa maana 4-2-3-1, 4 2 halafu 3 halafu 1. Unaelewa? Hiyo 4-2-3-1 kwa maana kwamba nyuma mabeki wake wanne, viungo wawili, kwa maana double pivot. Okejepha ambaye ndio yule Nigeria ambaye nikutajia Augustine, lakini pia anaingia na Mamba Debora Mavambo. Wanacheza wawili kwa sababu wale wana energy. Yule Augustine Okecheba, yule mwamba anaweza kucheza pia namba 6 vizuri kabisa. Hata Debora pia anacheza namba 6 vizuri. So wote wanaweza waka play role vizuri pale katika eneo la kati wakashambulia. Juu pale ndo unaamua either acheze Kibu Dennis winga moja, winga nyingine akacheza Joshua Mutale, alafu pale juu ukamweka playmaker Jean Charles Ahoua, alafu kamaliza na mwamba wa kuitwa Steven Desse Mukwala. Inaweza ikawa timu tishio sana kwa sababu ubora wa mchezaji mmoja mmoja unaakisi kile ambacho kilikuwa kinatafutwa kwa muda mrefu sana, kwa sababu ukiangalia Simba maeneo yote wameajaza, maeneo yote Simba waliokuwa wanayataka hatimaye wamefanikiwa, kuanzia eneo la ushambuliaji, eneo la beki, kwa sababu mabeki mpaka sasa hivi wapo wanazungumzwa, alafu eneo la kiungo mkabaji, eneo la kiungo wakati, mwisho wa siku na wale mawingers pamoja na kiungo mshambuliaji. So lazima tuwape heko, na mpaka sasa hivi sijasikia tena habari za hatumtaki Mangungu, Mangungu sijui nini, hawana hiyo habari ya Mangungu tena.
Watoto wapo kimya.
Kwa nini?
Washabiki wanafiki.
Kwa sababu washabiki wetu wanapenda raha. Ukiwapa raha washabiki hawana haja na wewe tena. Washamsahau Mangungu, leo wanamfurahia sababu baba yetu Mangungu hana baya.
Hiyo nimekumbuka Dr. Mo sasa hivi nakwambia ni mtu ambaye anamfuatilia sana.
Mangungu anapenda. Anataka afunguliwe, anapiga chapuo.
Bwana, hivi kuhusiana na kocha, kumekuwa na doubt nyingi sana kuhusiana na kocha. Kwa mfano, hajakuwa kocha mkuu na ni kocha msaidizi, so ataweza kuendana na pressure ya Simba Sports Club kwa hivi sasa, kwa sababu kiukweli, kiuhalisia, Yanga akifanya vizuri, Simba isipofanya vizuri, watu wanakupima kwa mengi sana.
Yeah. Na wachezaji.
Kocha hajawahi kuwa kocha mkuu, anaenda kufundisha timu ambayo ina pressure, imetoka kutofanya vizuri katika ligi kuu ya NBC, inacheza shirikisho, ishazoea kuingia robo finali michuano ya CAF. I mean, klabu bingwa barani Afrika mara 4 mfululizo. Leo inacheza shirikisho, wachezaji wapya, kocha hajawahi kuwa kocha mkuu, inasemekana hivyo. Upande wako David Pascal Friji Bovu, una lipi la kuweza kuongezea kuhusiana na huyu kocha kiboko ya Gamondi? Tarehe 8 na
Aliwahi kuwavuruga Gamondi, aliwahi kumvuruga Gamondi huyo akiwa Orlando Pirates.
kimo chake cha kwanza kizito.
Ya, unajua kuna kitu ambacho kidogo hapo mimi naweza nikawasaidia watu ikawa na msaada pia, kwa sababu watu wanaweza kama wanamchukulia kocha msaidizi kwa level ya chini. Huyu kocha CV yake ana UEFA Pro License, kwa maana kwamba anaweza akafundisha klabu yoyote ya ligi kuu Afrika Mashariki, Afrika na Kati kote, kwa maana kwamba hadi Morocco na huko Misri na kila idara anapita. Kwa nini? Kwa sababu leseni alionayo yeye yani leseni yake ameshaipitisha, kwa maana kwamba viwango vyote vile vile ambao CAF wanavihitaji mwamba anavyo, sio vya mashaka, ana UEFA Pro License. Huyu mwamba ni kweli ulichouliza kwamba yeye hajawahi kukaa kama kocha mkuu kwenye vilabu vikubwa. Ukiachana na Maritzburg United ya pale bondeni kwa Madiba ambaye alipewa nafasi, kuna muda akaishusha timu ile daraja, lakini baadaye akaja akainusuru pia. Kwa hiyo ni kocha fulani ambaye naye amepitia scenarios tofauti tofauti. Kwa nini? Kwa sababu ameanza career ya ukocha akiwa mdogo sana. Huyu kwanza, kwa faida watu wasiomfahamu, David Fadlu yeye amecheza kwa ngazi ya timu yake ya taifa pia, timu ya Bafana Bafana Afrika Kusini, amefunga magoli mengi sana. Yeye ni forward, yani katika career yake ya soka yeye amecheza kama forward, kwa maana mshambuliaji, lakini yeye alichagua kuwa kocha msaidizi kwa sababu hata akiwa Maritzburg United ya pale bondeni alikuwa pia kama kocha msaidizi na akawa anafanya under kocha mkuu. Baada ya pale akatoka akaenda Orlando Pirates. Amefika Orlando Pirates kocha pale Orlando akawa kama manager wa timu. Yani sio kocha, ni manager wa timu. Sijui unaelewa kazi yake ya kusupervise na mambo kama hayo. Lakini Orlando inafanya vizuri yeye akiwepo pale. Sasa baada ya pale akaenda hadi Ulaya, timu inayoshiriki UEFA Champions League, Lokomotiv, pale pia akiwa kama assistant. Lokomotiv ni timu kubwa sana, Moscow ile.
Moscow.
Sasa unaangalia kwa nini kila anapoenda anaenda kuwa kocha msaidizi.
Wanamsaidia.
Ndakupa faida yake na ndakupa sababu zake. Kuna interview moja nilishai kuisikia alikuwa anazungumza baada ya kupekua pekua sana David Fadlu majina wangu.
Wewe Mbeya.
Baada ya kupekua pekua nikaona kuna interview alishawahi kusema kwa nini ameenda kuwa kocha msaidizi kila mahali anakoenda. Katoka pale ameshaenda Raja Casablanca, ana faida kwa sababu msimu uliopita alikuwa Raja Casablanca, ambapo Raja wale walikuwa wanapambania kuchukua ubingwa pamoja na timu ya Nabi FC FAR Rabat. Wale FAR Rabat walikuwa ndo wachukua ubingwa ya Nabi, lakini dakika za jioni wakawa wamepoteana. Sasa kule amefanikiwa kwenda kuchukua kombe la mfalme, lakini pia amechukua ligi kuu Botola ya Morocco akiwa na Raja Casablanca akiwa kama kocha msaidizi.
Msaidizi.
Amesema kwamba kwa nini mara nyingi anapenda kuwa chini ya kocha mkuu. Yeye anasema hajakamilika kutokana na age yake. Kumbuka mwamba ana umri mdogo, miaka 43 mpaka sasa hivi.
Yeah.
So ukiangalia ni umri wa kijana, bado hajawa babu tena, bado hajawa baba yule.
Ndio ujana wenyewe.
Ndio kwanza ndio uko kwenye ujana wenyewe. Ndio umri ambao anapambana kutafuta timu ambayo ataweza kuivusha. Sasa anasema yeye alikuwa lengo lake ni kwenda kuimitate, kwa maana kuiga na kujifunza mazuri kutoka kwa makocha mbalimbali. Kwa maana yeye anaamini kwamba muda wake sahihi wa kuwa kocha mkuu wa timu za ligi shindani, muda wake ulikuwa bado hujafika. Na of course ukiangalia age yake, kina Rulani Mokwena yeye aliriski na akafanikiwa na Mamelodi Sundowns, lakini yeye akaamua aende kwanza matimu madogo madogo, afu baadaye kwanza alianzia hadi kwenye maacademy, alafu baadaye ndo akaanza kwenda huko Locomotive, mara Maraja, mara Orlando Pirates na mambo kama hayo. Kwa hiyo faida yake kwanza alikuwa anasema anataka akajifunze kwa wale waliomzidi. Na kipindi hicho wakati anakuwa kama kocha msaidizi au manager, ni kwamba alikuwa bado pia hajakidhi leseni kwamba aweze kuwa kocha mkuu kwa maana UEFA Pro License. Unaelewa? Baadaye wakati anaendelea kuwa kocha msaidizi anapata hizo sifa za kuwa kocha mkuu. Faida hiyo ya kwenda Raja Casablanca ndio faida ambayo mimi naweza nikasema kwangu mimi naweza nikaichukua kama added advantage kwa kocha huyu Davids Fadlu, kwa sababu Mwafrika Kusini huyu amefanikiwa kuonja ladha ya ubingwa Botola. Wakutana na matimu magumu kule, lakini amefanikiwa, si unaelewa vizuri? Alafu kingine Simba wamemtazama kwa sababu gani? Kutokana na CV yake ya, lakini pia leseni yake, lakini pia amefundisha vilabu au timu za vijana zaidi. Sasa Simba awamu hii ameshusha vijana zaidi. Ukijaribu kuangalia mpaka sasa average ya umri ambaye kidogo ndo mkubwa ni miaka 24 kwa wachezaji wapya waliosajiliwa. Kuna 18, 19, 20, 22, 24, sawa, lakini ndo hivyo 22, 24 mwisho.
Kiafrika Afrika.
Hakuna umri uliozidi miaka 24. Hakuna 25 wala 26. Sasa mpaka sasa hivi ushasajiliwa wachezaji 7, wote wanachezea kwenye mwisho 24, 18, 19 hadi 24. Hao ni 7. Wakati huo kuna chuma moja pia ni beki nalo ni 20 20 anacheza mle. Sasa ukiangalia 90% ya wachezaji wengi sasa hivi kwa Simba ni wachezaji ambao wana umri mdogo. Sasa kocha huyu amechukuliwa kwa ajili anaaminika zaidi kwamba anaweza kwenda sako kwa bako, yani kwenda sawa sawia na wachezaji wenye umri mdogo na kuwafikisha kwenye target ambayo Simba wanahitaji. Na mfumo ambao anapenda kuutumia ambao pia mimi unanimpress ni mfumo ambao unajilinda na kushambulia kwa kushtukiza, kwa maana anatumia 4-2-3-1. 4-2-3-1 kwa maana kwamba wanne, wawili, watatu, mmoja, kwa maana mabeki wanne, viungo wakabaji, viungo wawili, kwa maana double pivot, namba 6 na namba 8, wawili tu wanatosha. Alafu juu pale sasa ndo wanatia wale attacking midfielders, wingers, kama ni Simba pale ndo Kibu, Mutale au Mpanzu Elie ambaye tumeambiwa anakuja. Alafu juu pale ndo anakuja huyu MVP wa Ivory Coast, mtaalamu kabisa, anaitwa Charles Ahoua, Jean Charles Ahoua. Alafu juu ndo anamweka Steve Desse Mukwala. Sasa ukiangalia ni mfumo ambao utamfavor sana. Kwa nini? Wachezaji wote ambao wako pale kwanza wana determination, vijana hao, lakini pili wana endurance. Endurance ni uvumilivu. Maana uvumilivu ni kwamba mchezaji anahimili dakika 90 bila kuchoka, kwa maana anaweza akagonga dakika 180, kwa maana ni mchezaji ambaye, wachezaji ambao kwanza age yao, composure, capability, desire, matamanio yao binafsi, kocha huyu anaweza kaendana nao na anataka wachezaji wote wacheze, kwa maana washambulie, wakabe. That's why anapenda kutumia mfumo wa high pressing, tight marking, kujidefend, lakini pia kushambulia kwa kasi. Anapenda sana kutumia mawingers na amefanikiwa. Ukiangalia mawingers wote ambao sasa hivi Simba wanao, wote wana kasi, wako hivi. Alafu ukiangalia kiungo mkabaji ndio ile shughuli ipo pale kwa bwana anaitwa Augustine Okejepha.
Tari.
What a player. Alafu ukiangalia pale bwana Deborah Fernandez Mavambo, unategemea kitu gani? So to me ni miongoni mwa kocha bora, na kwangu mimi ni kocha ambaye anaweza akawafikisha Simba ambapo wanapataka.
Simba sio kwamba hawana akili kwenda kwa kocha yule ambaye mara nyingi amebobea kwenye kocha msaidizi. Na mfano mdogo ni Mikel Arteta akiwa chini ya kocha Pep Guardiola. Cheki sasa hivi anavyomsumbua Pep Guardiola. Katika makocha wanaomsumbua Guardiola kwenye ligi ya EPL ni Mikel Arteta, kwa sababu anajua mbinu zote. Hata ukienda kwenye dressing room namna ambavyo anawahype wachezaji wake, anapozungumza naye, yani ni Guardiola mtupu. Yani kuna muda anamzidi hadi Guardiola, jamaa na spirit ile. Sasa ndio huyu naye alikuwa anajifunza hivyo vitu. Alafu kingine wachezaji kwanza, faida waliopo ni yeye pia ni kijana, anajua bado damu haijachekecha. Alafu pia wachezaji kila mmoja anataka kuingia kwenye mfumo wa kocha, kila mmoja anataka kutengeneza ufalme wake.
Sawa.
So Simba inaweza kuwa bora sana.
Kuna hii kauli ambayo nimekutana nayo ya kusema kwamba Simba wanasajili vijana, Yanga wamechukua wazee. Safari ya Yanga kwa msimu huu imekwisha kwa sababu Simba wanasajili vijana. Una comment gani kwenye hilo?
Wanaosema hivyo inawezekana wakawa na utindio wa ubongo.
Kwa sababu Yanga na wazee ndio. Wewe ungani nao?
Unanichekesha sababu mimi naumwa. Jamani leo mimi vitu vinavuta. Mniombee, vitu vinavuta.
Tapona.
Wanaosema maneno ni watu ambao wamekaa kijiweni wameshiba kahawa. Unajua Yanga mzee ni nani? Ushakuwa na miaka 30 sio mzee baba kwenye mpira. Sababu ukiangalia aliyezidi sasa ndio Azizi kidogo anaenda over 30, lakini Chama Clatous 32, si ndio? The rest wachezaji wale hawana huo umri wa kusema unatisha sana. Lakini pia Yanga faida walionayo brother, Yanga hawajavunja kikosi. Yanga wao wanajazia nyama. Sasa faida ya Yanga walionayo ni kwamba wachezaji kwanza wana ile experience, wana ile exposure, tayari wameshaingia kwenye rhythm ya timu. Alafu hao wanaoingia ni wachache. Hata kama unatengeneza first 11, it means ni unawaingiza taratibu, lakini hautumii sana nguvu. Mfano, mtu kama Prince Dube amekaa kwenye ligi yetu misimu takriban 6.
Kosa mgeni.
Sasa huyo mtu amekaa hapa kwenye ligi yetu, mtu ameshatamba muda mrefu, anajua viwanja vyote vibovu na vizuri. Nimesikia habari za Jean Baleke. We Baleke huyo ameshasakata rumba kila sehemu amepita, ameshafahamu mabalaa, alafu anatua pale. Wewe unategemea kitu gani? Alafu ukiangalia una Chama Clatous, mtu ashakaa miaka 7 kwenye ligi yetu ya Bongo, ashakuwa MVP, ashapiga mapasi ya kutosha. Una Azizi msimu wake huu sasa ni watatu. Huyo ni mchezaji wa namna gani? Pacome Zouzoua ndo anaenda kunyoosha sasa kwenye mfumo wake wa pili, kwa sababu msimu huu Yanga kipindi cha Tadeo Lwanga Simba waliweza kufanikiwa kumfunga Yanga. Tadeo alifunga goli, unajua ni kiungo mkabaji, lakini pia alifunga goli katika dimba la Lake Tanganyika pale Kigoma. Kwa hiyo unaona namna ambavyo Simba walikuwa na viungo wakabaji wazuri sana, kwa maana James Kotei, baadaye Gerson Fraga, baadaye Tadeo Lwanga. Lakini tangu Tadeo Lwanga aondoke Simba hawakuwahi kupata defensive midfield, yani kiungo mzuiaji pase, kwa maana kwamba walikuwa na struggle katika eneo hilo. Kila kiungo anayemleta anacheza box to box, anakuwa kiungo wa kati, lakini huku nyuma amekuwa akiruhusu sana magoli kwa sababu hakuna ule kiungo mkabaji ambaye alikuwa na uwezo wa kuweza kuilinda vizuri eneo lake la ulinzi, na ndio maana Simba alikuwa akipoteza sana kwa idadi kubwa. Pia wanaruhusu, wanaweza kufunga magoli mengi afu akaruhusu pia idadi kubwa magoli. Wamempata bwana mdogo mwenye umri wa miaka 20 anaitwa Augustine Okejepha. Augustine Okejepha huyu ni raia kutokea Nigeria, ni nyota huyu ambaye ametoka katika kikosi cha timu ya Rivers United na amefanya vizuri sana kule, kwa sababu huyu akiwa katika eneo lake la ulinzi amekuwa na umaridadi mkubwa na umahiri mkubwa wa kuzuia, kwa maana kwamba kuilinda vizuri eneo lake la ulinzi, kwamba mabeki wa kati lakini pia na goalkeeper, na ni mzuri sana kuanzisha pia mashambulizi, kwa maana kupiga long range pass zile ambazo zinafika kwa wakati kwa wahusika. Lakini pia amefanya makubwa kwa sababu akiwa Rivers United amechukua tuzo ya mchezaji bora katika miezi miwili, yani kwa maana mwezi na mwezi mwingine, kwa maana mwamba amechukua tuzo zile mfululizo ya kuwa mchezaji bora. Lakini sasa rekodi zake zinasema katika michuano ya Confederation, kombe la shirikisho Afrika, yeye pia alifunga goli katika mechi mbili alizocheza. Okejepha pia alifunga bao moja, kwa maana naye pia alisaidia timu yake kufanya vizuri. Na ukiangalia yeye binafsi ni miongoni mwa pure talent katika eneo hilo la ukabaji, lakini pia ni yule ambaye ana uwezo wa kupiga pasi ambazo zinafika. Lakini pia faida yake nyingine ni kwamba anajua kunusa hatari. Alafu kingine pia ni mchezaji ambaye anajua kunusa hatari, alafu wanasema pia ni wale risk taker. Katika mazingira magumu Okejepha yeye anaweza akaingiza mguu wala sio na shaka yoyote. Amechukua tuzo ya MVP kwa maana mchezaji bora wa msimu uliopita 2023-24 Pale nchini Nigeria katika ligi ya Nigeria, kwa maana kwamba ni MVP sasa. Simba tayari wana ma MVP watatu, kwa maana Che Malone Fondoh alichukua kule Cameroon akitokea Coton Sport, baadaye wamemleta hapa, tunaona juzi tu hapa ameingia mtaalamu huyu anaitwa Jean Charles Ahoua, huyu pia ni MVP wa Ivory Coast msimu uliopita. Sasa wamemleta pia mwamba huyu hapa Okejepha, pia yeye ni MVP, akichukua tuzo ya mchezaji bora wa msimu pale nchini Nigeria. So ni usajili mzuri sana ambao umezingatia matakwa ya klabu na ripoti ya kocha, kwa sababu ripoti ilikuwa inataka eneo la kiungo apatikane kiungo mkabaji kweli kweli ambaye atafanya kazi yake kwa ustadi mkubwa, kwa maana kuilinda zaidi safu yake ya ulinzi ili kuhakikisha timu inapopata magoli mengi pia iweze kuruhusu magoli machache na mwisho wa siku kusucceed au kufanya vizuri pia. Mpaka sasa Simba ameshasajili wachezaji wa kigeni tayari wameshatambulishwa wanne, kwa maana ametambulishwa Steven Desse Mukwala striker, pia ametambulishwa Joshua Mutale ni winga, pia ametambulishwa Charles Ahoua ambaye huyu pia ni attacking midfielder ambaye ni namba 10, alienda kumvua namba Mwamba Lusaka Chama Clatous ambaye amehamia zake Yanga Afrika. Sasa ameletwa huyu anaitwa Okejepha, ni Augustine Okejepha kutokea Rivers United ya Nigeria. Kwa hiyo wachezaji wa kimataifa wanne ukijumlisha na wengine waliotangazwa unapata jumla ya wachezaji sita, kwa maana kwamba Blazaki Hamza, lakini pia Valentino Mashaka ambaye naye wameshamtangaza pale, Valentino kutokea pale Geita Gold FC. Kwa hiyo ukiangalia sajili za nje wachezaji wa professional Simba wamezingatia, na mimi naweza kusema wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu kila mchezaji aliyoingia pale ukiangalia kwenye kikosi alikotoka alikuwa anapata nafasi ya moja kwa moja kuanza kwenye kikosi, lakini pia walikuwa wanapata faida kubwa sana ya kuweza kucompete hata ubora, kwa maana kwamba tuzo ya mchezaji bora wa mwezi fulani. Lakini pia tazama MVP Jean Charles Ahoua, nimekutajia ni MVP wa ligi ya Ivory Coast. Kwa maana MVP ina maana yeye amekuwa ndo top performer, alikuwa na performance bora sana kwenye msimu kuliko mchezaji yeyote kwenye ligi ya Ivory Coast, ambaye ina kina Serge Pokou, ina Sakara Karamoko, kina Traore na wengine wengi wale wa ASEC Mimosas, lakini still bado amechukua Jean Ahoua kutokea Stella Abidjan. Lakini pia wakati huo namzungumzia sasa bwana mdogo mwamba kweli kweli wa kukata umeme, wanasema ile ni mashine kweli kweli, Augustine Okejepha ambaye yeye anazima sana katika eneo la ulinzi kuhakikisha timu yake ya Simba inafanya vizuri, hairuhusu kushambuliwa, lakini pia anaanzisha pia mashambulizi. So to me wamezingatia zaidi matakwa ya benchi lao la ufundi, wanataka maeneo yapi yazibwe, na amezibwa. Kwa hapa lazima nimpongeze Mohamed Dewji kwa sababu amekubali kutoa pesa. Unajua mwanzo Simba wachezaji wengi sana walikuwa wanaingia, lakini walikuwa hawana viwango vya kuvaa jezi ya Simba kwa sababu walikuwa wanakuja kuchukua pesa na kuondoka. Lakini kwa sasa wanaletwa vijana. Ukiangalia mpaka sasa hivi huyu Okejepha ana umri wa miaka 20. Valentino Mashaka ana 18 kwenye passport, lakini ukirejea unakuta ana miaka zaidi ya 18. Haya, angalia Lameck Lawi ana miaka 19. Angalia pale unaona, ukiangalia unamuona mchezaji kama Jean Ahoua ana miaka yake 22. Ukiangalia juu kule unamkuta huyu mwamba anaitwa Joshua Mutale ana miaka 22. Juu pale striker unampata mwamba anaitwa Steven Desse Mukwala na miaka 24. Kwa mpaka sasa kuna miaka 19, miaka 18, miaka 20, miaka 22, miaka 22 tena, miaka 24. Hakuna miaka 25 wala 26 wala 27. Kwa nini? Wamezingatia, wanataka kutengeneza kikosi ambacho kitakuwa shindani, kikosi cha wachezaji ambao wanapambana. Wao wenyewe tu wanataka wa fulfill ndoto zao ndani ya klabu. Wao wenyewe tu wanataka kujitengenezea mazingira waonekane huko mbele. Ndio maana unaona wanapewa mikataba miaka mitatu. Maana huyo Okejepha pia huyu kiungo wa chini mkabaji ambaye nimemtaja Augustine Okejepha kutokea Rivers United ya Nigeria amepewa mkataba wa miaka mitatu. Kwa maana kwamba sasa hivi wachezaji wanapewa miaka mitatu mitatu kutokana pia na age yao. Simba anaweza akapata hiyo faida kwa sababu akiwaka msimu mmoja tu kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, wachezaji hao wanaweza wakauzwa kwa pesa nyingi sana kwa sababu watakuwa wameonyesha uwezo. Haya, wanatakiwa let's say labda na Ahly, wanatakiwa na Wydad Casablanca, labda Raja, sijui wanatakiwa na timu zote au wanatakiwa nje ya nchi Ulaya huko. Na maana Simba wanapata mpunga mrefu. Kwa hiyo awamu hii wameamua kuingia sokoni na kuacha bla bla na kwenda kufanya kazi. Kwa hiki lazima tuwapongeze viongozi wa Simba, na leo hii nakwambia hii kwa sauti tu kubwa kwamba Tangu hizi sajili zimeanza kufanyika nzuri za kuvutia, ma MVP wanatoka kwenye kikosi cha Simba, hakuna shabiki yoyote amemtupia tena lawama Murtaza Mangungu.
Kwa nini?
Mpaka sasa hivi Murtaza Mangungu hajasemwa tena kwamba Murtaza Mangungu hatumtaki na nini. Unaona mashabiki sasa hivi wanamsifia na wanafurahia. Kwa nini? Wanaona Simba kuna utulivu, kazi inafanyika, Mangungu anapiga kazi. Hapo nyuma walikuwa wanamtupia lawama Mangungu kwa sababu timu ilikuwa haipati matokeo na nini, usajili mbovu. Lakini unapokuwa unafanya usajili mzuri hata mashabiki wanaridhika. Ina maana kwamba kiongozi yote lazima apewe maua yake. Kwa hiyo leo hii huoni mashabiki wa Simba wakimtupia lawama Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa Simba. Lakini timu ikianza kufanya vibaya watamtupia lawama Mangungu. Badala watupie lawama wote ambao wamehusika kwenye usajili na kuendesha timu, watamtupia mtu mmoja tu ambaye ni Mangungu. So to me, nawaambia wana Simba wawe na utulivu, wanajenga timu yao na naona future inakuja, kwa maana wanasema future is bright, kwa sababu siku za mbele wanaweza wakaenda mbali zaidi, kwa sababu wanatengeneza kikosi cha wachezaji wenye damu changa ambao wanakuja kucompete kwenye ligi ya kandanda Tanzania pamoja na michuano ya kimataifa.
Bwana Debora anatajwa kwenye tetesi za Simba.
Debora Fernandez Mavambo anatajwa na huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao baadaye huenda wakatangazwe leo, kwa sababu tunaona amekuwa kwenye headline muda mrefu bwana Debora, na jina lake la kwanza linamata sana kwa sababu ndio jina linalotamkwa, lakini yule anaitwa Fernandez, anaitwa Debora Fernandez. Kwa hiyo Debora ndio jina ambalo limekiki sana. Anamudu sana kucheza katika eneo la kiungo wakati, kwa maana kwamba namba 8 kwa ajili ya kutengeneza, kulinda pia namba 6 yake, lakini pia kusambaza upendo, mipira iwakute mawinga, lakini pia imkute namba 10 na kuweza kukill game. Lakini pia ana uwezo wa kucheza kama box to box, pia ana uwezo wa kucheza kama defensive midfielder. Kwa maana yeye binafsi bwana Debora Mavambo ana uwezo wa kuibeba ile Simba mabegani, na kwa sababu ukiangalia age yake pia umri wake ni miaka 22, bado young kabisa, 22, kwa maana ni umri tu wa kufanya kazi. Amezaliwa mwaka 2000 by the way, ana umri wa miaka 24, yes. Ukiangalia umri wake pia ni umri wa kufanya kazi. Amefaa vizuri sana kwa sababu amecheza maeneo tofauti tofauti. Ukiangalia Debora ni mzaliwa wa Luanda, Angola, lakini yeye ni raia wa Kongo. Ukiangalia sasa ubora wake, ukijumlisha ubora wake pamoja na wachezaji waliopo, Debora ana ubora mkubwa sana kwa sababu tenki lake limejaa mafuta, ana composure, ana determination, ana skills, accuracy kwenye pasi zake za mwisho, lakini pia anajitwika mabomu kuna wakati ana risk taker, na kuokoa mazingira magumu, na yeye anapambana kuhakikisha timu inafaa vizuri. Timu alizopita kafanya makubwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema Simba awamu hii inaenda kuwa timu tishio sana, kwa sababu huyu Debora huyu kule alikotoka alikuwa anaziba kweli kweli mianya, na alikuwa anaifanya timu iwe na balance, kwa sababu mbele watu wanashambulia kwa uhuru kwa sababu yupo yeye pale kati, nyuma ulinzi unaimarishwa kwa sababu pia alikuwa na uwezo wa kucheza kama box to box, anagusa na kuachia, anagusa na kuachia, anapanda anashuka, anapanda anashuka, na hiyo age yake inamruhusu yeye kucheza kwa kiwango kikubwa, kwa sababu ukiangalia ubora wake na umri na skills alizonazo, intelligent play, unaweza ukagundua kwamba Simba wamepata chuma kweli kweli. Kwangu mimi Debora ni miongoni mwa wachezaji bora sana, na katika eneo hilo la kiungo wa kati Simba wamelamba dume. Naona kabisa kwamba wanaenda kutisha kwa sababu unampata Debora ambaye wengi walikuwa wanamtamani, vilabu vingi sana vilikuwa vinamtaka, lakini Simba wamewini hilo bato na wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa kumalizana naye. Na leo habari iliyopo ni Debora. Debora ndo anazungumzwa, Debora anazungumzwa. Niwaambie kitu kimoja, watu wanasema kwamba oh, majina sijui nini, alikuja hapa Joyce Lomalisa Mutambala na nini, lakini hayo ni majina tu. Kila nchi ina desturi ya majina yake. Kongo pale Joyce ni jina la mwanaume, wanaweza akatumia wote Joyce Lomalisa. Debora pia ni jina la kike, lakini wanatumia wanaume kule, sio jina alichezi. Kinachocheza ni mchezaji mwenyewe, mchezaji ndo anaocheza. Kwa ukiangalia hapo unagundua kabisa kwamba Simba wametengeneza timu, na huyu kocha aliyoingia kwa sasa bwana Fadlu, David Fadlu anapenda kutumia 4 2 3 1, kwa mfumo wa 4 2 3 1, kwa maana nyuma mabeki wanne wote, alafu juu viungo wawili, alafu mbele pale katika eneo la ushambuliaji wa attacking midfielders wanatia watatu na mshambuliaji mmoja. Kwa Kwa maana kwamba utagundua kabisa eneo la goalkeeping pale atasimama pale pale mwamba wa kuitwa Ayub Lakredi, Zimbo Mohamed Hussein Shabalala, Shomari Kapombe, Show me the way. Hapo pale juu unamtia sasa mwamba anaitwa Augustine Okejepha. Yuko ni kikosi cha hatari sana. Augustine Okejepha mbele kiungo mkabaji. Juu yake ndo unamtia Debora Ngoma na wenzake watasubiri tu benchi ya awamu hii, kusema ukweli, kwa sababu vyuma vilivyoingia ni mashine za kazi. Tia pale Debora Mavambo pamoja na mwamba kuitwa Augustine Okejepha. Mbavu ya kulia right wing namweka Kibu Dennis, kushoto namtia zangu Joshua Mutale, pale kati namtia mwamba kabisa MVP wa Ivory Coast, mwamba kabisa wa kuitwa Jean Charles Ahoua, anakaa kama namba 10 pale, alafu juu kabisa anamaliza Steven Desse Mukwala, alafu nje una watu pia una mali za kucheza. So to me ni miongoni mwa sajili bora sana, kwa sababu pia Elia Mpanzu anatajwa, huenda akajaa pale na akakamilisha usajili huo na mambo yake yakaenda sawa sawa. Kuna mabeki pia wametajwa ambao wanaenda pale, baadaye tutakupa listi hiyo. Na miongoni mwa mabeki ambao wamezungumzwa sana mpaka sasa, ndugu yangu, ni beki moja ambaye unaambiwa ameshamalizana naye, swala ni yeye tu kutangazwa.
Nani huyo?
Kwa maana ni swala la wao tu Simba kumtangaza, kwa maana tayari wameshamalizana naye.
Tupe friji, tupe friji.
Kinachosubiriwa tu ni mwamba huyu kwenda kutangazwa.
Nani?
Huyu beki bwana ni mashine kweli kweli, unaitaka uifahamu, hautaki kupoteza muda. Yaani unataka mapema mapema kabisa. Ibeki kitasa kabisa, ili ni mali hiyo. Kwa hiyo hii mali inavutua pale, tunazungumza mambo mengine kabisa, kwa sababu mnyama ameamua na amedhamiria.
Wape friji.
Mbona una haraka? Unataka friji haraka haraka, upoi, hautaki kupoa.
Kabla hujamtaja huyo beki, ujio wa Debora kwenye safu ya kiungo pale haitaleta challenge kwa kiungo Punda Mzamiru?
Of course Mzamiru Yassin hajawahi kupata challenge kwa sababu mara nyingi anacheza kama mchezaji wa akiba, sio mchezaji wa first 11. Kwa hiyo Mzamiru Yassin nafasi yake bado ipo, hakuna kiungo yote ambaye anaweza akaenda kuathiri nafasi ya kiungo Punda, sababu kiungo Punda amekuwa akitumika zaidi kama punda, maana yeye anatokea bench na anaenda kuifanya kazi yake kwa ustadi mkubwa kweli kweli, na hakuna kumzuia Mzamiru Yassin Said Selemba pale anapokuwa kwenye ubora wake. So to me hakuna challenge ambayo anaenda kuipata kwa sababu Debora yuko pale, Fabrice Ngoma yuko pale, Kanuti yuko pale, ila nimeambiwa Abubakar Sando watamuacha. Kwa hiyo unaangalia, unagundua wote, toa chuma weka chuma, na hiyo ndio faida ya timu kubwa. Timu kubwa siku zote wanasema timu kubwa lazima iwe na wachezaji wakubwa. Anayeanza na anayetokea nje wote wanatakiwa wawe na uwezo unaofanana. Sio anayeanza na kuwa na uwezo kuliko aliyoko sub. Na maana hiyo sio timu sasa. Sababu mwisho wa siku mmoja akiumia, nani anaenda kumpa nafasi? Ndio unakuta unaingia za timu wachezaji ambao wanakuja kupigwa kwa sababu hawana hiyo experience, hawana ushindani, hawana hiyo exposure, inawaletea shida kweli kweli katika maeneo hayo. Lazima uwe na wachezaji wanaofanana. Unavotoa winga inabidi uweke winga mashine kweli kweli. Unavotoa namba 10 weka namba 10 mkali kweli kweli. Unapotoa forward tia forward chuma kweli kweli. Unapotoa winga kushoto tia winga. Kiungo wa kati tia kiungo chuma. Kiungo mkabaji tia kiungo kweli kweli. Kwa hiyo unaona ndio maana katika eneo la kiungo wa chini sasa hivi ukiachana na Augustine Okejepha, tayari wanaye mwamba Abdulrazak Hamza. Hamza yule anaweza akacheza namba 4 na namba 5 vizuri sana, lakini pia ni mzuri pia anaweza kazima namba 6. Kwa hiyo wana faida wachezaji wanaweza kacheza kila maeneo, na hiyo ndio faida ya Simba. Taarifa inasema kwamba Simba wamekamilisha usajili wa beki wa kati wa SuperSport United na timu hiyo tushaitaja kama unakumbuka, lakini kuna beki pia anaguswa guswa sana, nikasema huyu ni muhimu pia watu
Mtaje.
waweze kumfahamu. Nataka tumweke hewani mapema mapema.
Tupe friji.
Friji alipoi saa moja bado kidogo.
Saa moja bado.
Nilikuwa natamani zaidi pengine nilikuwa natamani pengine sawa sawa, nilikuwa natamani pengine au wengine tuwalete kwenye friji kama friji ili waweze kwenda sawa, kwa sababu Yanga pia wana story, sijui unajua hilo.
Sawa, tuhamie upande wa pili kwa Yanga.
Nataka hiyo tuje tuwape baadaye tukiwa tumetulia zetu. Unataka upande wa nani?
Upande wa pili kwa Yanga.
Wa Yanga Afrika.
Yeah. Anatajwa sana Jean Baleke.
Yan Otto Baleke. Yan Otto Baleke ni miongoni mwa wachezaji bora sana, na mpaka sasa hivi taarifa zinasema kwamba Yan Baleke tayari na Yanga mambo safi.
Eh?
Yan Baleke naambiwa tayari na Yanga Afrika mambo ni bulbul. Unaona bwana. Yan Otos Baleke naambiwa na Young Africans mambo tayari, kinachosubiriwa ni yeye kwenda kuangalia Je, ni partnership yake atakuwa na nani kati ya Mwamba, Prince Mpumelelo, sasa Prince anacheza namba 9 au Gede anaondoka. Gede anaondoka. Gede anaondoka, kwa hiyo anaingia Mwamba sasa. Taalamu Yan Othos Baleke ameshamalizana kabisa na Yanga, anapewa mkataba wa mwaka mmoja wenye kipengele cha kumnunua kabisa. Kwa hiyo anapewa na TP Mazembe kwa mkopo, sio kwa kumnunua. Kumbuka TP Mazembe alimpeleka mchezaji huyo Al Ahli Tripoli ya pale Libya kwa mkopo, lakini kwa sasa pia Yanga nao wanamhitaji mchezaji huyo kwa mkopo ili basi mambo yao yaweze kwenda sawa sawa. Kwa hiyo kwangu mimi naweza kusema dili la Jean Baleke tayari limeshatiki, kinachosubiriwa ni mchezaji mwenyewe kuanza kukidimua uwanjani. Yan Othos Baleke miongoni mwa wachezaji tishio sana, wachezaji bora ambao kwa Simba alicheza msimu uliopita. Nakumbuka kabla hajaondoka msimu wake wa kwanza aliingia dirisha dogo, katika mechi chache alizocheza alifunga goli 10. Sio mchezaji wa kawaida kufunga goli 10 kwenye dirisha dogo, sio mchezaji wa kawaida. Msimu uliofuata Mwamba alipiga goli zake 8, mechi chache sana amecheza na ameondoka zile goli 8 karibia zisifikiwe, akaja akafunga goli 10 plus ndo akafunga Saidoni Manzokiza. Lakini angalia namna ambavyo alikuwa anacheza, kwa maana anaenda Yanga ambayo imesheheni nyota wengi ambao wana uwezo mkubwa wa kutoa pasi za mwisho. Kuna Chama, kuna Aziz Ki, kuna Pacome Zouzoua, ukiangalia Khalid Aucho anapiga pasi, alafu kuna Max Nzengeli pia, wote hao wanapiga pasi za maana sana. Sasa Jean Baleke alichokuwa anakosa Simba ni yule mtu wa kumpikia chakula kizuri, yani kumtengea. Alikuwa anapambana enda kukaba chini kuleta mashambulizi, kukaba chini kuleta mashambulizi. Lakini kwa sasa yeye mwenyewe anapambana kwenda kuhakikisha anafanyaje, anasubiria tu pale namba 9 yake, anatengenezewa chakula, anawekewa, anapiga. Na ana manguvu kweli kweli yule. Akiweza kuamua kuondoka na kijiji anaondoka nacho, akiamua kufunga kwa mbali anafunga, akiamua kufunga kwa kichwa anafunga, akiamua kupiga kwa mashuti anapiga, lakini akiamua kuchenga pia anakuchenga na anakufunga vile vile. Kwa hiyo Yanga inaweza ikawa na kikosi tishio sana, tishio sana, kwa sababu eneo la mbele Jean Baleke, una Prince Dube, una Clement Mzize, alafu ukiangalia attacking midfielder una Aziz Ki, una Chama, Pacome Zouzoua, Max Nzengeli pia. Unategemea nini? Eneo la chini beki ya kushoto yuko Chadrack Boka, alafu unaangalia kitu gani? Kwa maana kwamba timu imeimarika, timu ina balance ya kutosha, unaweka chuma, unatia chuma. So to me Yanga wanaboresha, sio kwamba Yanga wanasajili, Yanga wanajazia jazia ili kuona timu yao inakuwa bora zaidi. Kwangu mimi Jean Baleke ni mchezaji mzuri tu. Simba pale ni mchezaji alikosa tu ile morali, kwa maana motivation, na timu kwa ujumla ilikuwa iko down sana. Kila mchezaji wa Simba alikuwa yuko chini sana kwa kupambana. Kwa hiyo hata mchezaji mzuri vipi hawezi kaonekana kwenye ubora. Kwangu mimi naweza nikasema ni usajili mzuri, tusubiri kuona pale ambapo ataanza kutumika.